Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama, akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Tunaishi kwenye dunia ambayo watu wana kiu. Kiu sana. Kiu kubwa ya vitu au mambo mbalimbali. Unajua Warumi sura ya kwanza mstari wa 21 hadi 28 inasemaje? Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakijinena kuwa wenye hekima, walipumbazika. Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege, na ya wanyama, na ya vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu. Hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Katika somo hili nitakuonyesha kwamba Yesu ndiye maji ya uzima katika ulimwengu wenye kiu. Yesu aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu alikuwa amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye ule naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Mwanamke Msamaria, hili ndilo jina lake. Biblia haijaeleza jina lake halisi, ila tuna mambo matano ya kujifunza kuhusu yeye. Moja, mwanamke huyu alikuwa ni Msamaria. Nini maana ya Msamaria? Kwa nini sifa hii ni muhimu kuliko hata jina lake? Wayahudi waliwachukia Wasamaria kuliko mtu yoyote yule katika dunia hii, kwa sababu Wasamaria walikuwa ni Wayahudi waliozaa na watu wa mataifa mengine, hivyo walivunja desturi za Wayahudi. Hii ilijenga chuki kubwa kati ya makundi haya mawili. Wasamaria walikuwa ni kama mbwa kwenye macho ya Wayahudi. Hii inaeleza kwa nini mwanamke huyu alishangazwa na Yesu, mwanaume Myahudi, kuzungumza naye. Mbili, mwanamke Msamaria alikuwa na sifa mbaya katika jamii yake. Ameolewa mara tano na sasa anaishi na mwanaume ambaye siye mume wake. Haya mambo yanawezekana katika dunia hii ya leo, ila kwa jamii ile ni mambo ya aibu sana. Na swala la kwamba alikuwa anaenda kuchota maji peke yake mchana saa 6 inaeleza wazi maisha ya huyu mwanamke kwamba alitengwa na wanawake wenzake ambao walienda kuchota maji asubuhi na kwa makundi makundi. Hakutegemea kukutana na mtu muda huu kisimani, ila ghafla Yesu yuko pale. Tatu, mwanamke huyu alikuwa hana uelewa wa mambo ya rohoni kama wengi wetu hivi leo. Nne, kutokana na mambo aliyoyafanya huko nyuma na maisha anayoishi sasa, mwanamke huyu alikuwa na msongo wa mawazo. Mwanamke Msamaria aliishi maisha ya aibu. Tano, mwanamke Msamaria hakuelewa namna sahihi ya kumwabudu Mungu. Aliamini kuwa Mungu anaabudiwa mahali fulani au Mungu yupo mahali fulani, jambo ambalo si sahihi. Unadhani kwa nini aliolewa mara tano na anaishi na mwanaume ambaye si mume wake? Bila shaka alikuwa anajua kuwa ana utupu au shimo ndani yake ambalo alijaribu kuliziba kwa kutafuta mahusiano na mwanaume. Alikuwa anafanya lile kosa la kawaida ambalo watu walifanya tena na tena, wakifikiri kwamba ile kiu ya ndani inaweza kuridhishwa kwa kuwa na mahusiano na mtu mwingine. Mwanamke alijiambia, kama nikimpata mwanaume sahihi nitaridhika. Na nadhani kwa kila mwanaume mpya aliyempata alihisi kwamba ameipata ile furaha ambayo alikuwa akiitafuta. Lakini baada ya muda mchache uhalisia ulirudi. Mwanaume hakuiridhisha ile kiu. Mwanamke anaanza tena kutafuta maji mengine, mwanaume mwingine.
Ndani ya kila mtu kuna kiu kwa ajili ya Mungu. Daudi ameelezea katika Zaburi ya 63 mstari wa kwanza akisema, E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Katika Zaburi ya 42 mstari wa kwanza nayo anasema, kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Daudi alikuwa akieleza kawaida ya watu wote. Ndani yetu sote, ndani kabisa, kuna kiu kubwa sana kwa ajili ya Mungu. Lakini watu tunajaribu kuiridhisha kiu hii kwa njia nyingi na kwa vitu mbalimbali. Wapo ambao wanajaribu kuiridhisha kiu hii kwa pombe. Mtume Paulo akiwaandikia Waefeso alisema, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Paulo ameviweka vitu viwili ambavyo vinaonekana kuwa ni kinyume, lakini vinahusiana. Katika uhalisia, mtu anatafuta nini kama akigeukia pombe? Anatafuta kitu ambacho labda kitampa ujasiri au amani. Anatafuta kuziba haja fulani katika maisha yake. Na mtu huwa anagundua nini kama akijazwa na Roho? Kwamba ile haja maishani mwake imeridhishwa kikamilifu. Kuna kule kuridhika, kuna ile furaha isiyo na kipimo, kuna ule ujasiri ambao mtu anaupata mara baada ya kujazwa na Roho. Kwa hiyo chochote ambacho anakitafuta mtu anayekunywa pombe au madawa ya kulevya, anacho mtu ambaye amejazwa na Roho. Yeremia sura ya 2 mstari wa 13, Mungu anasema, kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika, mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji. Watu wengi wamejaribu kuiridhisha ile kiu ya ndani kwa starehe mbalimbali kama michezo, mazoezi, sinema. Vitu hivi vyenyewe sio vibaya, lakini haviwezi kuiridhisha ile kiu ndani. Kwa muda fulani utaridhika, lakini baada ya muda mfupi utaona kiu tena. Yesu alimwambia yule mwanamke, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Yesu alikuwa anaongelea maji ya kisimani. Ukinywa katika maji ya visima vya dunia hii, starehe, burudani mbalimbali, picha za ngono, mapenzi, mitandao ya kijamii, utagundua kuwa utaona kiu tena. Hivyo hivyo katika matamanio ulionayo, nenda kunywa maji hayo, ila utaona kiu tena. Hivyo hivyo katika kila kitu unachotamani kumiliki, simu mpya, nguo mpya, kazi mpya, gari mpya, nyumba mpya, chochote, kunywa maji hayo, ila utaona kiu tena. Zaidi ya hayo, timiza malengo yote ya maisha yako, ila mwisho utaona kiu tu. Hii kiu iliyo ndani ya mtu ni ile kiu kwa ajili ya Mungu ambayo inaweza kuridhishwa kwa kuwa na mahusiano mazuri na Mungu peke yake. Yesu alimpa ofa huyu mwanamke kumwambia, walakini yeyote atakaye kunywa maji yale ambayo nitampa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Yule mwanamke kwa utani alishangaa akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije kuteka hapa. Yesu anataka kuongea naye mwanamke kuhusu haja za ndani katika ulimwengu wa roho. Mwanamke anaongelea maji ya kisimani.
Yesu anaongelea maji ya uzima. Yesu akiyajua maisha ya yule mwanamke, anamuonyesha kiu yake halisi ilipo kwa kumwambia, nenda kamuite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye ule naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yesu aliinyoshia kidole dhambi iliyokuwa ndani ya yule mwanamke. Mwanamke akasema, Bwana, naona ya kuwa unabii. Naye akakiri ile kiu aliyokuwa nayo. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Naweza kumpata wapi Mungu? Hili ndilo swali la yule mwanamke, na ndio swali la kila mmoja wetu hata sasa. Naye Yesu akamwambia, saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Yesu alikuwa anamaanisha kuwa mwanamke alikuwa hamtafuti Mungu, ila Mungu ndiye alikuwa akimtafuta mwanamke, na bado anawatafuta wenye dhambi hata sasa, kwani saa hiyo ipo hata sasa. Mwanamke alikuwa amevaa maski, alikuwa anajua hakuna anayeweza kuona utupu ulioko ndani yake. Naamini kuwa alikuwa ni mwanamke mrembo, mwenye muonekano mzuri sana, mwenye followers wengi na likes nyingi katika mitandao ya kijamii, anayeweza kumpata mwanaume yoyote amtakaye. Inawezekana wanawake wengine walimwonea wivu kwa uwezo wake wa kuwachanganya wanaume, naye alijua kuwa anaweza kuudanganya ulimwengu wote, ila Yesu pekee aliweza kuona utupu uliomo ndani yake. Chanzo cha huyu mwanamke kuwa na mahusiano hayo mengi. Na Yesu alitaka kumpa kitu ambacho kingemaliza kiu yake yote. Hicho kitu kinapatikana kwenye mahusiano, ila sio na wanadamu, mahusiano na Mungu aliyetuumba. Inashangaza kwamba Yesu alitoa maji ya uzima kwa mwanamke huyu, mwanamke mwenye dhambi. Kwa haraka unaweza kufikiri siye mtu sahihi kupokea karama ya Mungu. Fikiria tena. Kama unashangazwa, ni kwa sababu hujui kuwa Yesu ni mwenye upendo, pole, huruma na aliyejawa na neema kuliko yoyote aliyewahi kutembea katika dunia hii. Siku moja aliwaambia Mafarisayo, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Alipokosolewa na Mafarisayo kwa kushiriki pati na watoza ushuru na wenye dhambi, Yesu aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Kuna muda shetani anatudanganya, anatuambia umechelewa, umeenda mbali sana, hakuna msamaha kwako, umemgeuzia mgongo Mungu. Angalia ulichokifanya, angalia ulivyoyafanya maisha yako. Mungu hana hamu na wewe. Shetani huyo. Shetani ni mwongo. Kuwa na kawaida ya kukuaminisha kwamba halipo tumaini. Unamkumbuka Yairo, mkuu wa sinagogi, aliyeanguka miguuni pa Yesu kwa ajili ya mwana wake pekee aliyekuwa karibu na kufa. Na Yesu alipokuwa akielekea nyumbani kwa Yairo, kuna wale waliokuja na kusema, binti yako ameshakufa, usimsumbue mwalimu. Na shetani huwa anasema hivyo hivyo, usimsumbue Mungu, usimsumbue Mungu, umeenda mbali sana. Tambua leo, tambua ya kwamba shetani ni baba wa uongo, usimsikilize. Yesu alitoa mafunuo mawili kwa huyu mwanamke.
Kwanza ni Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Maana yake ni nini? Yohana sura ya 3 mstari wa 3 na wa 5, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho, hawezi kuona ufalme wa Mungu. Yesu akampa ufunuo wa pili mkubwa kwamba mimi ninayesema nawe ndiye. Ziko njia ambazo huonekana kuwa ni sawa machoni pa watu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Ni kama Lutu alivyomwacha Abrahamu akainua macho yake na kuliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote lina maji, yani Sodoma na Gomora kabla Bwana hajaiharibu. Ilikuwa ni kama bustani ya Bwana, lakini watu wa Sodoma walikuwa ni wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Mwisho wote waliangamia. Yesu alisema, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi. Mimi ndimi mlango. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Ni lazima utambue kuwa Yesu ndiye njia, na mtu yeyote haendi kwa Baba ila kwa njia hiyo. Yeye ndiye Masihi, yeye ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Naye anampa yoyote mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Yohana 17 mstari wa 3 nasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hivyo ili kupokea uzima wa milele ni lazima umjue Masihi Yesu Kristo, na ni lazima uyaombe hayo maji, kwani Yesu anasema kila aombaye pokea. Mara hiyo akaja wanafunzi wake wakashangaa kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema unatafuta nini au mbona unasema naye? Yohana sura ya 4 mstari wa 28, basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, huyo atakuwa ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea Yesu. Huko nyuma wanafunzi wake wakamsihi wakisema, Rabi ule. Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, kuna mtu amemletea chakula? Na katika mji ule Wasamaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke. Wale Wasamaria walimsihi akae kwao, naye akakaa kwao siku mbili. Watu wengi zaidi wakamwamini kwa sababu ya neno lake. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Turudi nyuma kidogo. Unajua maana ya mwanamke kuacha mtungi? Mtu yeyote akikutana na Yesu hawezi kubaki kama alivyo. Kuacha mtungi inaashiria kuwa yule mwanamke aliiacha ile kiu yake miguuni pa Yesu. Watu wakikutana na Yesu huwa wanaacha mitungi, huwa Hawahitaji vifaa vyote walivyo navyo, kwa sababu wameipata chemichemi ya mito ya maji ya uzima. Msongo wa mawazo unaondoka, addiction zote zinaondoka, woga unaondoka, ila zaidi dhambi zinasamehewa. Hii ndio maana ya kuacha mtungi. Mtu anaweza akasahau kupiga mitungi. Utasahau kutumia madawa, utasahau kuvuta sigara, utasahau kuangalia picha mbaya. Kwani Yesu anasema, njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nawe pia kama umechoshwa na mitungi au dhambi yoyote ile, pokea maji ambayo Yesu anatoa. Sio maji haya ya dunia hii, lakini nao utauacha mtungi wako miguuni pa Yesu, na yeye atatua mzigo wowote ulionao kama alivyomtua huyu mwanamke. Woo! Na mimi leo nawaambia, njooni, njooni, njooni mtazame yeye aliye na majibu ya maswali yote.